Hapa tunaye mkurugenzi mkuu mtendaji wa makampuni ya Global Group Bwana Eric Shigongo, ambaye naye kwa nafasi yake tupate kumsikia kidogo ana nini cha kukwambia wewe mtazamaji, ama kuzungumza, ama nini ambacho atakienzi kutokana na maisha aliyojifunza ya enzi za uhai wa marehemu Dkt. Mengi. Heshima yako kiongozi.
Marhaba, mzima.
Mzima. Pole na msiba.
Nakushukuru sana.
Pole pia.
Asante, nashukuru sana.
Una nini cha kuzungumza ama ambacho uliwahi kujifunza kutoka maisha, I mean, ule uhai wa marehemu Dkt. Mengi?
Unajua watu wengi sana wanaweza kuwa hawajui, lakini mimi hapa nyumbani nilikuwa nakuja mara nyingi. Nilikuwa nakuja mara nyingi sana, nakaa na mzee kwenye pool tunaongea. Alikuwa ni mtu ambaye mimi nimemuona kwa mara ya kwanza miaka ya 95 nikiwa kijijini, akiwa anafanya biashara ya vyombo vya habari na akihudusaidia watu wenye shida. Moyoni mwangu nikasema nataka kuwa kama yeye. Nikaja Dar es Salaam mwaka 98 nikikuja kumtafuta. Nikamtafuta sana ITV, wapi kila mahali kumfikia ikawa haiwezekani. Nikaamua kufuata nyayo zake kuanzia vyombo vya habari mpaka hapa nilipo, bila yeye kunifanya mimi niamini kwamba Mtanzania, Mswahili, mtu mwenye historia kama ya kwangu, aliyetoka vijijini kwenye umaskini angeweza kumiliki chombo cha habari, isingewezekana. Kwa hiyo huyu mzee mimi namheshimu sana, nampenda sana, amenisaidia sana, amenifundisha mambo mengi. Nakumbuka nilikuwa nakaa naye ofisini kwake, ananiambia ili ufanikiwe lazima usaidie wengine. Na kama mwanadamu ni kama bomba la kupitisha maji. Bomba linapitisha maji wanayatumia wengine, lakini bomba haitumii maji. Lakini siku bomba likiacha kupitisha maji litapata kutu na kutoboka. Kwa hiyo njia pekee ya wewe kuendelea kuwa salama, njia pekee ya bomba kuendelea kuwa salama ni kuendelea kupitisha maji. Hata kama maji yanatumiwa na watu wengine, bomba lenyewe halitumii maji. Kwa hiyo mambo mengi sana nimejifunza kwake kuhusu ukarimu, unyenyekevu. Huyu mzee alikuwa mnyenyekevu sana na alikuwa mwema sana. Unajua mimi nasema hauwezi kuact wema kwa mwaka mzima. Eti unajifanya tu sio mwema lakini unaigiza wema. Huwezi kuigiza wema kwa mwaka mzima, lazima utarejea kwenye tabia yako ya awali. Lakini mzee amekuwa mwema tangu nimemfahamu mpaka leo, miaka 20 na kitu baadaye, bado tabia yake ni ile ile tu, unyenyekevu ni ule ule, kuongea pole pole kule kule, kusaidia watu kule kule tu. Kila siku anataka Watanzania wafanye vizuri kuliko wageni. Sasa mtu wa namna hiyo muiteje? Maana hakuwa na ubinafsi, anataka mimi nafanya biashara kama ya kwake, lakini anataka mimi nifanikiwe. Mtu mwingine anaweza kusema huyu anafanya biashara magazeti kama mimi, kwa hiyo afe nibaki mimi. Mzee alikuwa hana hiyo, anataka kila mtu akue. Mimi ni competitor wake, lakini ananisaidia mimi nikue. Sasa unajua watu wengi tuna tabia ya kuzungumza mema ya watu akishakufa. Na hili swala nalisema kila siku. Nashukuru Mheshimiwa Rais Kikwete aliwahi kumpa tuzo kutambua mchango wake kwa jamii. Lakini mimi nasema mtu mwema kama huyu anapoondoka ni pigo kubwa sana kwa taifa. Unajua hakuna kitu kinachofanya kazi kwenye maisha ya mwanadamu kama tumaini. Tumaini, hope. Matumaini yanayotunyanyua sisi kitandani kwenda kufanya kazi kila siku. Matumaini yanayomfanya mfanyakazi wa taifa hili amke asubuhi aende kazini kila siku. Matumaini, watu wakipoteza tumaini hawawezi kufanya chochote. Mzee huyu alikuwa anasaidia sana kufufua tumaini kwenye mioyo ya watu, kuamini kwamba kumbe Mswahili naye anaweza kupanda juu na akafanya sawa sawa kabisa na wageni. Maana vinginevyo tusipokuwa makini tutafanya watu wetu waamini ya kwamba ili ufanikiwe lazima uwe Mwasia, ili ufanikiwe lazima utoke Afrika Kusini, ili ufanikiwe lazima uwe mzungu. Sasa mimi nilipokuwa nikimwona yule mzee pale juu, nasema kama Mswahili aliweza kuwa na viwanda, hata mimi naweza. Tumaini. Tunataka tuwe na watu kama yeye wanaofufua matumaini ndani ya mioyo ya watu. Mzee kila siku anawaambia watu inawezekana, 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 inawezekana. Amewaandikia mpaka kitabu cha kuwafanya watu waamini kwamba hata kama unatoka familia maskini kiasi gani, inawezekana. Kwa hiyo unapompoteza mtu kama huyu kwenye taifa, Lazima kuumia sana.
Asante.
Kuumia sana.